Kila mmoja ana aina ya nyumba ambayo anatamani kuimiliki au anatamani kuijenga, na pia anatamani kuishi humo ikiwa kama nyumba yake na yeye ikiwa ndio mmiliki wa nyumba hiyo. Na sio mbaya sana, ila kitu ambacho ni kibaya sana ni kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa na matamanio makubwa kuliko uwezo walionao. Sasa hapa ndipo ambapo huwa kunakuwa na changamoto kidogo, kwa sababu ni ngumu kutimiza kile ambacho unakitaka wakati huwezi kukipata au huna uwezo nacho. Kikubwa timiza kwanza kile ambacho unachokihitaji au unachokiweza. Baada ya hapo sasa unaweza ukakaa sasa kusubiria ile dream come true. Hili hapa ni jengo lenye jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni master, chumba kimoja kikiwa ni self, kuna chumba kimoja single, choo cha public. Lakini pia mbali na hivyo unapata kupata sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store. Na ramani hii hapa ina upana wa mita 12 na urefu ni mita 10. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo ni kubwa, lakini sio kivile, kwa sababu upana na urefu vyote viko fixed. Unaweza ukajenga jengo hili kwenye kiwanja ambacho sio kikubwa sana, kuanzia upana wa mita 16 na urefu wa mita 16. Kwa hiyo unasema 16 kwa 16, jengo hili ndio hivyo ambapo lina fit, lakini zaidi ya hapo unapata nafasi zaidi kwenye eneo lako na unaweza kuenjoy nyumba yako zaidi kama utakuwa na eneo zaidi lenye ukubwa zaidi ya hapo. Sasa kwa upande wa tofali za bloko, kupata tofali za bloko kwenye upande wa boma, jengo hili hapa linatumia jumla ya tofali 2800 peke yake, tofali 2800 peke yake. Lakini pia jengo hili lina jumla ya bati 85 za futi 10 na mbao 180 za kenchi. Hayo ndio material ambayo nimekuwa nikiyatoa mara kwa mara kwenye ramani ambazo nazoziposti, kwa sababu ni material pekee ambayo huwa yanategemeana sana na vipimo vya ramani ambavyo tunakuwa tumeviweka kwenye ramani husika. Material mengine huwa yanakuwa yanabadilika sana kwa sababu huwa yanaathiriwa sana na sababu za kimazingira. Kwa mfano, ukiangalia simenti, sawa, takwimu za simenti huwa zinaathiriwa sana na matokeo ya kimazingira, kwa sababu ukija kuangalia aina ya mchanga ambao unapatikana kwenye eneo ambalo unaenda kujenga litakuja kutoa majibu ya simenti itatumika kiasi gani. Lakini pia hata mazingira kwa maana ya hali ya hewa, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambapo kuta zimekuwa zikikutana na magonjwa mbalimbali ambayo yanakuta kwenye kuta. Kwa hiyo unajikuta sometime ukuta unakuwa kama unaisha, unavunguka hivi. Sasa kama hautatumia kiwango kikubwa sana cha simenti, utajikuta nyumba yako inakuwa haiwi imara, inaweza ikajikuta inaanza kupata hilo tatizo kwa muda mfupi zaidi na kupoteza ubora wake. Sasa hayo ni material ambayo mara nyingi sana huwa si estimate kwa maana ya kuwatajia watu, ila material mengine yote huwa nakutajia kama ambavyo unaweza kutajia hapo, kwa maana ya tofali za boma, bati, mbao za kenchi. Tofali zilizoingia kwenye msingi nazo pia huwezi ukaziestimate, kwa sababu nayo pia inategemea sana na shape ya kiwanja, lakini pia aina ya udongo ambao unapatikana kwenye eneo husika, kwa sababu aina ya udongo ndio unatoa majibu kwamba msingi utaenda chini kiasi gani, kwa maana fundi atachimba chini kwenda kiasi gani. Kama udongo utakuwa ni imara, ni udongo mgumu kwa maana ya kokoto, ina maana msingi hautaweza kwenda chini sana, nao pia hautakuwa msingi ambao utatumia nguvu sana au utatumia pesa nyingi sana au kutumia simenti nyingi sana, kwa sababu hautakuwa msingi ambao utakuwa ni msingi wa kawaida tu na bado jengo litakuwa ni imara. Lakini kama utakuwa ni eneo lako lina udongo wa mfinyanzi, bado utatumia gharama zaidi, kwa sababu mfinyanzi una tabia ya kusinyaa na kutanuka. Kwa hiyo kadri unavyosinyaa na kutanuka, unaweza kufanya jengo likawa linapanda na kushuka ikiwa msingi uliowekwa hapo sio imara. Vile vile kwenye majengo ambayo maeneo ambayo udongo wake ni mchanga, nao pia lazima msingi uwe imara, kwa sababu mchanga nao una tabia ya kujaa na kuondoka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta jengo lako kuna muda linakuwa fupi, lingine muda linakuwa ndefu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mchanga unaondoka. Au unaweza kukuta jengo lako limejengwa, baada ya hapo unashangaa jengo na msingi vyote viko juu. Sawa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mchanga tayari umehama. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya material ambayo huwa hatuestimate sana, kwa sababu tunajua vinabadilika badilika sana. Shape ya kiwanja nayo pia inatoa majibu. Kuna baadhi ya sehemu nyingine unakuta kidogo upande mmoja kuna mwinuko, upande mmoja kuko sawa. Kwa hiyo lazima ujaribu kuweka level, na kinachoweka level pale ni msingi, sio kitu kingine. Kwa hiyo unapoweka level kupitia msingi, unajikuta sometimes unakuwa details zilizotajiwa kutokana na ujenzi wa msingi zikazidi pale au zikapungua. Na ndio maana hizo ni sehemu ya details ambazo huwa hatuzitoi. Tunatoa tu details zile ambazo tunaamini kabisa details hizi hapa hazitakuwa na mabadiliko makubwa sana. Nikukumbushe tu ya kwamba hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu huko tunaweka videos nyingi za ramani nyingi mno. Kwa hiyo unapokuwa umesubscribe unapata wasaa wa kutazama ramani hizo na unapata wasaa wa kuenjoy zaidi, kwa sababu unapokuwa umetazama ramani na unaendelea kutazama ramani, unatazama ramani, kinachokujengea kwako ni kwamba unakuwa na uwezo wa kuelewa zaidi ramani.
Kwa sababu unapotazama ramani hii, unatazama ramani hii, unakuwa na wewe unajenga picha yako ya kile ambacho unakihitaji au kile ambacho wewe unaweza kukipata au utataka kukijenga. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa sasa unafanya maamuzi ya kuanza ujenzi, unakuwa tayari ni mtu ambaye umeshashiba na unajua vitu vingi sana kuhusiana na ramani. Nikukumbushe tu hakikisha una subscribe, lakini pia kutufollow mitandao yote ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda. Hii hapa ni roof plan ya muonekano wa juu wa jengo letu hili hapa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.